Za magharibi mwa mji wa Goma kama Bulengo na Lushagala unafikia mwisho hii leo Februari 11 na hivyo kuwaacha wakazi katika hali ngumu sana. Mashirika ya misaada tayari yameondoka kwenye kambi hizo tangu jana. Taarifa zaidi na Hawa Bihoga.
Siku tatu zilizopita M23 ilitoa muda wa saa 42 kwa wakimbizi wa kambi ya Bulengo kuondoka na muda huo unamalizika leo jioni. Hali katika eneo hilo ni ya wasiwasi na hofu. Ghadhabu na huzuni vimetawala miongoni mwa wakimbizi hao. Wengi hawajui waende wapi, vijiji vyao vya asili viko mbali sana na vingine vimegeuzwa kuwa uwanja wa vita. Mashirika ya misaada pia yamekimbia Bulengo. Jana kituo cha afya kilichoendeshwa na Premier Agency International kilifungwa na kuondolewa na kuwaacha wakimbizi katika hofu, kama anavyoeleza Ombeni Masala, mmoja wa wakimbizi katika kambi ya Bulengo.
Rudia, tuko tayari kurudia, lakini conditions za mbaya, tunaona hatuwezi weza rudia na hali iko mbaya. Wako wasema turudie directement kule mapori, ndio ilikuwa shamba ya mapambano, mamines ziko kule, mabombe mai vitu fulani fulani, utafika kule unafika utakanyanga hivi unarepuka hata na familia yote, ndio yote tunaogopa.
Baadhi ya wakimbizi waliondoka tangu jana. Leo wengine kama Shukuru Sefora wanaendelea kupakia mizigo yao. Ameishi katika kambi hii kwa miaka 2 na sasa anasema anarejea kijijini kwake Kichanga kwa miguu.
Ninarudia kwetu shu wamekia sema wa M23 se turudi. Hakuna, tunaenda kumigulu. Niko na watoto watatu lakini natenda kumigulu na sitaweza fika huko kwangu ni Kichanga. Nakuwa naenda nilale munjia siku 4. Tena ndalala munjia siku 4 na sijue kama ndafika siku gani.
Wengine wanazunguka bila mwelekeo wakipakia mizigo yao kwenye pikipiki na mabasi. Barabara ya Goma Sake Kichanga imeshuhudia kufurika watu. Uineza Aline alikwenda Kichanga kijijini kwao ili kuona hali ilivyo. Anasimulia kile alichokishuhudia.
Mie saba alisema ase twende ase tubomole pata ile trois ase tubomole. Mie nilienda nikasema ngoja nende tafuta fasi kwenye ndafikia. Kufika kule nikekutana baliua jirani yangu mwanamke busiku bakemuua bakemwingilia bakemuua. Na hivi mie si abomona kiverangu nilikosa kama ndakibeba wapi juu ule jirani yangu niliona balimuua.
Tangu mwaka 2022 kambi ya Bulengo imepokea zaidi ya wakimbizi 100,000 waliokimbia vita kutoka maeneo yao ya asili. Leo hawana chaguo lingine isipokuwa kuondoka maeneo waliofukuzwa bila uhakika wa kuendelea kuishi. Wale walio hatarini zaidi wamekwama bila msaada wa kuondoka.
Na ripoti hiyo ilitayarishwa na mwandishi wetu aliyeko mashariki mwa Kongo, Ruth Alonga, na kusomwa studioni na Hawa Bihoga. Na kama ulivyosikia, tangazo la uongozi wa waasi kuwataka wakimbizi na wakazi waondoke makambini na kurejea makwao Goma linazusha maswali chungu nzima ya kuanza upya maisha yao na hasa kuhusu usalama. Swali hili na mengine mengi nimemuuliza Dieudonne Mushagalusa. Huyu ni mratibu wa mashirika ya kiraia nchini Kongo na alizungumza nami kwa njia ya simu akiwa Kinshasa.
Mjini Goma kufatana na vita ambayo ilitokeza huko, wakimbizi wameruhusiwa kurudia kwenye nyumba zao, kwani huko hakuna tena vita, na ni kusema kubakia Goma itakuwa ngufu kuweza kuwapatia msaada. Ndiyo maana sisi kama muungano wa raia tuliweza kuomba kuweze kuwa couloir humanitaire, ili ni kusema waweze kusaidia watu wapewe msaada, wale wanaopewa msaada na kusaidia ma ONG, kusaidia mashirika zile ambazo zinazoleta msaada, ikuwe shirika Msalaba Mwekundu, ikuwe shirika fulani fulani, waweze kuleta msaada kwa watu ambao waliokimbia na watu ambao wanapaswa kurudia nyumbani kwao. Kuwe pia programu ya kuwasaidia reinsertion kusudi waweze tena kurudia na kuishi maisha ya kijamii.
Lakini Dieudonne, maeneo wanakorejea ni salama kweli?
Imeonekana kwani M23 wamekwisha kuwa Goma, ni kusema mahali walikuwa wakipigania hakuna tena vita, ni mahali yenye kuwa chini ya ulinzi wa AFC. Na kwa hiyo kitu inayoombwa ni usalama AFC iweze kuruhusu watu waweze kupata msaada, kwani vita haiko tena ng'ambo waliotoka, ila kuna wasiwasi.
Kuna ripoti kwamba kuna silaha zilizotapakaa katika maeneo hayo ya Goma kutokana na vurugu zilizoshuhudiwa katika wiki za karibuni. Hii pia inasababisha ongezeko la visa vya utovu wa nidhamu, uhalifu unaendelea, kuna watu wanauawa. Uongozi huu mpya wa waasi unaweza kurejesha hali ya usalama kikamilifu?
Ndio, shaka na wasiwasi ni nyingi, kwani tunajua kama uongozi wenye kuwa hapo ni uongozi wenye kuya na silaha.
Na sisi kama muungano wa raia, kama watu wanaopigania haki za binadamu, tunaomba uongozi mahali popote walipokuwa wawezi kuheshimia haki za binadamu, hiyo kama kawaida ya kwanza. Kitu ya pili, inaonekana watu ambao walikimbia wanastahili kupata msaada. Hiyo ni jambo la pili. Na jambo la tatu, ingawa wamesema wanapiganisha government kwa kuleta mabadiliko, sasa kama wao hawakuleta mabadiliko, itaonekana kama vita wanaofanya ni vita isiyokuwa na kiini. Ndiyo maana wakibadilisha uongozi itaonekana kama wanayo nia ya kuweza kubadilisha uongozi na wanaweza kutumika vizuri.
Umetaja msaada, na kwa karibu miaka 3 hivi Goma imekuwa ikitegemea sana misaada hii kwa maana ya wakimbizi, lakini sasa hivi mojawapo ya vituo ambavyo vimetumika sana katika kusafirisha misaada, uwanja wa ndege wa Goma, haufanyi kazi tena. Hii itaathiri vipi hali ilivyo katika eneo hilo?
Ndiyo, hadi sisi tulisema katika kibarua tulichofanya communique, tulisema uwanja wa Goma inabidi uweze kufunguliwa kusudi ndege ziweze kufika za kuleta msaada, kusudi watu wapate matibabu, za kuleta vitu fulani fulani, na wafungue mabarabara zote kusudi watu wenye kwa Goma waweze kupata chakula, waweze kufungua communication, hata njia ya mai ya kwenda Bukavu iweze kufunguliwa kuhusu iweze kupermettre, iweze kusaidia wakongomani wa Bukavu wa mahali pengine kuhusiana na wengine wakongomani, isigabuliwe, isionekane kama wao wamekuwa katika nchi nyingine, ijapokuwa magumu, ijapokuwa msaada inastahili, ijapokuwa haki za binadamu, ijapokuwa wale wakimbizi wanastahili kurudi nyumbani kwao, wanastahili kulima, usalama uweze kuwa mahali popote.
Huyo ni Dieudonne Mushagalusa, ni mratibu wa mashirika ya kiraia nchini Kongo, akizungumza nami kwa njia ya simu akiwa Kinshasa.
DW tunavuma kwa kishindo.
Tufuatilie live kwa kututizama kwenye ukurasa wetu wa Facebook na channel yetu ya YouTube, na pia tuko live kwenye majukwaa kama vile Spotify na Apple Music. Tafuta podcast ya DW Kiswahili. Rais wa Marekani Donald Trump anaendelea kufanya maamuzi yanayoonekana kutikisa jumuiya ya kimataifa kuhusiana na sera yake ya kigeni. Kuhusu mzozo wa Israel na Palestina, anapendekeza Gaza kuwa eneo la mapumziko la kisasa katika Mashariki ya Kati. Anazitaka nchi za kikanda ziwahifadhi wa Palestina ili ukanda huu ufanyiwe ujenzi mpya. Rais huyo anaonekana kutumia msaada kama silaha ya kisiasa. Nimemuuliza Abdul Fatah Musa akiwa Tehran, huyu ni mchambuzi wa kimataifa wa masuala ya Mashariki ya Kati, kuhusu mbinu hii anayoitumia Trump.
Ni hatua ambayo inaonekana ni mwendelezo wa sera ambazo Rais Donald Trump ameonekana kuzivalia njuga katika kipindi chake cha pili cha urais, na si kwa nchi hizo za Kiarabu tu, lakini inaonekana ni kwa mataifa mbalimbali ikiwa ni Amerika ya Kusini au hata baadhi ya nchi za magharibi za Ulaya, kutokana tu na msimamo kwamba anataka kufanikisha kile anachokiita mwenyewe sera ya Marekani kwanza, yaani kila jambo kulipima kwa maslahi ya Marekani na bila kujali masuala ya sheria za kimataifa, kujali uhusiano wa kidiplomasia na kuangalia maslahi ya pande zote mbili, yaani Marekani na washirika wake mbalimbali.
Kwa upande wa Afrika Kusini tuliangalia hilo pia kwamba Trump anadai kwamba serikali yake inawatendea vibaya raia weupe na ametishia kuikatia msaada. Sasa madai haya yana msingi wowote wa kisheria au yanachochewa tu na siasa za ndani za Marekani?
Kwa hakika tukiangalia kutokea kadhia ya Gaza ilipoibuka Oktoba 7, 2023 na Israel kuanzisha vita vikali dhidi ya Wapalestina wa eneo lile, na wakati huo huo kutuhumiwa kuhusika na mauaji ya kimbari, Afrika Kusini ikiwa ni nchi ambayo wananchi wake wana kumbukumbu chungu ya masuala ya ubaguzi wa rangi wa mfumo wa apartheid na vile vile suala zima la ubaguzi, imekuwa mstari wa mbele katika kutetea kadhia ya Palestina kwa kufungua kesi katika mahakama ya haki ICJ na hata vile vile kuchukua hatua mbalimbali za kidiplomasia dhidi ya Israel. Kwa hivyo ukitazama ni kwamba utahisi kwa sehemu kubwa sana hatua za Rais Trump za kudai kwamba serikali ya Afrika Kusini inaendesha sera za unyakuzi wa ardhi ni kisingizio zaidi tu, kwa sababu kichekesho kikubwa ni kwamba hiyo mielekeo anayoituhumu Afrika Kusini ndicho kitu ambacho yeye mwenyewe binafsi anakifanya, anashuhudiwa katika kuhusiana na suala la Mfereji wa Panama, suala la ardhi ya kisiwa cha Greenland, kuhusiana na hata na Canada aliyoitangaza iwe ni jimbo la 51 la Marekani, na kubwa kuliko yote ni msimamo wake wa sasa wa kusema kwamba atahakikisha anawahamisha Wapalestina Gaza na kulichukua eneo lile.
Je, vitisho hivi vya Trump vinaweza kusababisha mataifa yanayolengwa kuimarisha ushirikiano wao na mataifa mengine kama vile China na Urusi na hivyo kuathiri ushawishi wa Marekani duniani unadhani?
Ukitazama kitu ambacho kinanukia zaidi kutokana na mielekeo hii ya Trump na msimamo anayoonyesha ni kwamba nadhani kwa lugha ya kimazoea tunasema kwamba anausukuma ulimwengu mzima kwenye ukuta, na kama ambapo itafika pahala kweli kwamba nchi kama Russia na China au mataifa haya yanaunda jumuiya hii ya BRICS aliyoitishia pia kwamba atawekea vikwazo vya ushuru wa 100%, mataifa hata haya ya Kiarabu ambayo tumezoea kuyaona kwamba ni mataifa legevu na ambayo yanaridhia kila ambacho Marekani au hasa Trump mwenyewe anazilazimisha kwamba zitekeleze matakwa yake, ikiwa itafika pahala ambapo watahisi kwamba hata heshima za utaifa wao, hata heshima za mamlaka yao ya kujitawala yanapelekwa pabaya, kinachoweza kutokea ni hicho kwamba kile ambacho Trump anahisi kwamba anataka aipe nguvu Marekani itawale dunia, huenda ukawa ndio msingi baadaye wa kuporomoka hizo nguvu za Marekani kutokana na ulimwengu wote ukiwemo hata mataifa ya magharibi ya Ulaya ambayo ni waitifaki wake yatakapoamua kusimama dhidi yake.
Huyo ni Abdul Fatah Musa akiwa Tehran, mchambuzi wa masuala ya mashariki ya Kati. Trump bila shaka leo atakutana na Mfalme Abdullah wa pili katika ikulu ya White House. Makamu wa rais wa Marekani JD Vance amewaonya viongozi wa dunia na watendaji wa sekta ya teknolojia dhidi ya udhibiti mkali wa akili mnemba, yani AI, akisema unaweza kulemaza mageuzi ya moja ya tasnia ya teknolojia inayokuwa wakati tu ikiwa ndio inaanza. Grace Kabogo anaarifu zaidi katika taarifa ifuatayo.
Akizungumza leo mjini Paris katika mkutano wa kilele kuhusu akili mnemba kwa niaba ya Rais Donald Trump, Vance amesema wanaamini kuwa kanuni kali katika sekta ya akili ya mnemba zinaweza kuua moja ya teknolojia nyingi ambayo inaonyesha dalili za mafanikio ya baadaye ambayo imeshuhudiwa katika vizazi. Aidha, amewatolea wito viongozi wa Ulaya kuonyesha matumaini badala ya hofu. Marekani chini ya Rais Trump inashikilia mbinu ya uhuru katika kuchochea uvumbuzi, wakati Ulaya inaimarisha udhibiti wake kwa kanuni kali ili kuhakikisha usalama na uwajibikaji. Wakati huo huo, China inatanua kwa kasi teknolojia ya akili mnemba kupitia makampuni makubwa ya teknolojia yanayoungwa mkono na serikali yakiwania kutawala kimataifa. Matamshi ya Vance hayakuyazuia mataifa kadhaa kusaini hati inayotaka juhudi za kuiwekea teknolojia hiyo kanuni ili kuifanya iwe ya wazi na yenye maadili. Marekani haikuonekana katika hati ya kimataifa iliyosainiwa na zaidi ya mataifa 60 ikiwa ni pamoja na China, na kuufanya utawala wa Trump kuwa tofauti katika ahadi ya kimataifa ya kukuza maendeleo ya kuwajibika kuhusu akili mnemba. Hati hiyo ya pamoja imeahidi kuimarisha upatikanaji wa teknolojia ya akili mnemba ili kupunguza migawanyiko ya kidijitali na kuhakikisha akili mnemba iko wazi, inajumuisha, salama na ya kuaminika. Makubaliano hayo pia yametaka kuifanya akili mnemba kuwa endelevu kwa watu na kulinda haki za binadamu, usawa wa kijinsia, lugha, mchanganyiko wa watu, kulinda taarifa za watumiaji na haki miliki. Kwa upande wake, Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron amesema kuna haja ya kuwepo sheria na mfumo wa kuaminika kuhusu maendeleo ya akili mnemba.
Nous avons besoin, comme on l'a fait
Tunapaswa, kama tulivyofanya kwenye mkutano huu wa kilele, kuendelea kusonga mbele katika utawala wa kimataifa wa akili mnemba kwa kuzingatia miungano yetu tunayoizindua leo. Itaturuhusu kuunganisha vipengele vya uaminifu katika akili mnemba, kwa sababu tunahitaji kuweka sheria ili kuhakikisha tunaaminiana, sio kutoaminiana.
avance. Ça n'est pas de la défiance.
Wakati huo huo, Uingereza imeelezea maslahi ya kitaifa kwa nchi hiyo kutosaini taarifa ya mwisho katika mkutano wa kimataifa wa akili mnemba. Msemaji wa ofisi ya waziri mkuu wa Uingereza amesema majadiliano yanaendelea Na kwamba Uingereza inaungana na juhudi za mipango mingine na itaendelea kushirikiana na washirika wake ikiwemo Ufaransa. Ama kwa upande mwingine, ofisi ya rais wa Ufaransa imesema kuwa India itakuwa mwenyeji ajaye wa mkutano wa kimataifa kuhusu akili mnemba baada ya kuandaa kwa pamoja na Ufaransa mkutano wa Paris jana na leo. Awali, waziri mkuu wa India Narendra Modi aliwaambia washiriki wa mkutano wa Paris kwamba India itafurahi sana kuwa mwenyeji wa mkutano ujao wa akili mnemba katika ardhi yake.